Hello, hello Matema Beach, hello Landmark. Tumerejea tena, ni wekundu wa Chapwa, wale Msimbazi wa Chapwa. Na hapa tupo katika eneo la Matema Beach, tupo na wekundu kutoka Chapwa katika halmashauri ya mji Tunduma. Niko na mwenyekiti hapa aweze kutuelezea ni namna gani ambavyo anajisikia, how he feel today. Mwenyekiti, mambo?
Poa, vipi?
Uko fresh?
Sana sana.
Unajisikiaje leo?
Najisikia raha sana. Tunaona upepo unavyopiga hapa.
Jina lako nani? Jitambulishe na kutazama aweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Caesar Shitindi, mwenyekiti wa tawi la klabu ya Simba Chapwa, almaarufu kama Wekundu wa Chapwa.
Kwa nini mpo Matema siku hii ya leo?
Tupo Matema, tumekuja kwanza kufanya ziara. Lakini kama mnavyoona watu wamekuja kurefresh baada ya heka heka za mwaka mzima. Mtu anahitaji sehemu ya kupumzika, kurelax. Kwa hiyo ndo tumekuja sehemu kama hii, kuna mandhari mazuri kama hivi, kuna swimming pool watu wanaogelea wanafanyaje, kuna ziwa hapo kama mnavyoona mawimbi yanapiga. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo mtu unakuja kurelax.
Kwa nini mmeamua kuja Matema msiende hata Lake Ngosi huko? Bichi ni nyingi katika mkoa wetu ule, mkoa huu wa Mbeya. Au mmeenda Ziwa Victoria? Kwa nini Matema?
Huu ni mwanzo. Tukitegemea hii ni ziara ya kwanza. Kama tawi tunafanya ziara ya kwanza ya Matema, lakini tutafanya ziara pia sehemu zingine. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tukao tunafanya Matema tu, hapana. Tumeanzia hapa, kumbe siku nyingine tutaenda Rukwa, siku nyingine tutaenda sehemu nyingine Kingosi, kote tutaenda. Kwa hiyo tumeanzia hapa kwanza sasa hivi.
Sawa, unadhani ziara hii inaleta mwamko gani kwa mashabiki wa Simba hasa wekundu wa Chapwa?
Hii ina mwamko mkubwa. Nadhani kwa wale ambao hawajaja watasimuliwa, na wale ambao wamekuja nadhani hawatamisi ziara yoyote, kwa sababu wameona umuhimu na wameona uzuri wa ziara kwanza. Wamefurahi, mtu una refresh, unasahau vitu vingi ambavyo vilikuwa vinakusumbua sumbua, stress sijui ni nini. Vyote unakuta una release zote zile stress, una release kabisa. Kwa hiyo mtu anayeonja ziara namna hii hawezi kuimiss tena ziara namna hii.
Na mwenyekiti, sijataka nizungumzie changamoto, lakini nataka kujua kipi ambacho inaweza kuwa ni changamoto kwako katika ziara hii ambayo umeifanikisha kwa siku ya leo.
Changamoto zipo. Changamoto zipo kwa sababu kama mnavyoona hatujaendana na idadi ile ambayo tulitakiwa tuwe. Kwa sababu nitamani sana wanachapwa wote wawepo. Sasa kulingana na changamoto mbalimbali za kifedha, kulingana hivyo kwa wengi wameshindwa kufika. Lakini kwa waliofika alhamdulillah nashukuru. Wameenjoy, lakini next time nadhani tutakuwa na ziara nzuri zaidi na yenye watu wengi zaidi, kwa sababu wengi wataenda kuambiwa kwamba bwana, kwa kweli hautakiwi kumiss ziara namna hii.
Wito wako ni upi kwa wanachama wako wote wa Chapwa?
Wanachama, wito wangu ni kuendelea kushikamana na kutusupport sisi viongozi wao, kwa sababu tunatumia nguvu kubwa sana muda mwingine labda kueleweshana au kufanya moja mbili tatu, lakini ninachowasihi tu ni kwamba tuendelee kushikamana, tuendelee kupeana support na tuendelee kupendana na tuendelee kuwa nguvu moja kama kauli mbiu ya timu yetu Simba nguvu moja.
Unawaambia nini NVP Media na pamoja na studio?
NVP ni watu ambao nawaaminia kwanza. Nafanya kazi nzuri na napenda kazi zenu, ndio maana hili ni tukio la pili nadhani tunaambatana. Na natarajia mwezi huu pia kutakuwa na tukio lingine ambalo tutaambatana pia. Kwa hiyo nadhani kwenye matukio mengi tutaambatana kwa sababu ya ubora wa kazi yenu na kazi mnayoifanya iko vizuri, imetukuka vizuri kabisa.
Basi mimi niseme asante sana, kuogelea kwema.
Nashukuru sana.
Usizame. Na mpenzi mtazamaji wa NVP Media, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa wanachama wa tawi la Chapwa pale halmashauri ya mji Tunduma. Na hapa tupo katika Landmark Matema Beach. Tuseme hivi, yanayokujia ni mengi, usikae kando ya simu yako, weka bando la kutosha, tuko live. Adam, mambo?
Poa, vipi?
Fresh.
Niko fresh, si wewe?
Unaelelea kwenye maji, unajisikiaje?
Ni full burudani. Jamani, huku kuna raha.
Unaambia jina lako ni nani kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi aweze kukufahamu. Jina lako nani?
Naitwa Janeti Jioni. Napatikana Chapwa, wekundu wa Chapwa. Jamani, karibuni tu enjoy Simba la.
Unaionaje ziara ya leo?
Ziara ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ziara ya leo nzuri, tumeenjoy, lakini nitakuwa mnyimi wa shukrani nisipomshukuru mwenyekiti wetu. Kwa kweli tuna mwenyekiti, yani sijui hata nimuelezeje. Amazing, yani ni mtu na nusu.
Unaambiaje mashabiki wenzako wale wekundu wa Chapwa waliobakia?
Jamani, wamekosa mengi. Jamani, huku kuzuri kumetala dadi kama unavyoniona. Yani hapa ni bata sana.
Na huyo ni shabiki wa wekundu wa Chapwa. Bro, vipi?
Safi.
Uko fresh?
Niko fresh.
Jina lako nani?
Jina langu Elia.
Unatokea wapi?
Tunduma Chapwa Chapwa.
Wekundu wa Chapwa au sio?
Yes.
Yes.
Ziara ya leo unaweza ukaizungumzia vipi?
Ziara ya leo bwana ni nzuri sana.
Unaelea tu juu ya maji, swimming pool na nini?
Yaani nafurahi sana, natamani hii ziara ingekuwa kila siku.
Unamwambia nini mwenyekiti wako sisi?
Mwenyekiti wangu bwana, nachomwambia kwanza nampongeza kwa kuifanya hii ziara mpaka tumefika huko.
Basi mimi sema asante sana. Kuogelea kwema. Madam, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Unaona umedamshi madam, yani uko.
Yeah.
Jina lako nani madam?
Naitwa Wema.
Umekuja kufanya nini huku Matema Beach?
Tumekuja kuogelea, kupata kali kahewa kazuri. Tunamshukuru mwenyekiti.
Wekundu wa Chapwa wenzako ambao wamesalia, unawaambia nini hasa ambacho wamekikosa?
Ah, wamekosa vitu vizuri huku jamani. Yaani kuna hali ya hewa nzuri, tuna enjoy.
Mwenyekiti wako unamwambia nini? Mwenyekiti Caesar.
Nampenda sana.
Jamani, mwenyekiti ameambiwa anapendwa sana. Mwenyekiti ana kitu ambacho ni amazing sana. Basi mimi niseme asante sana. Madam vipi?
Safi, habari?
Safi, uko fresh?
Niko poa, sio?
Naona umedamshi ndani ya swimming pool.
Ni kudamshi tu. Hii ndo raha ya Simba wekundu wa Chapwa. Tuna enjoy kama hivi, raha kama zote. Tunaambia wanawake wenzetu, vijana wenzetu wajiunge na sisi tu enjoy pamoja.
Mwenyekiti wako unamwambia nini?
Mwenyekiti wangu naambia, yani nampa big up sana. Mwenyekiti anaweza na ameweza na anaweza sana.
Anaupiga mwingi.
Anaupiga mwingi mwenyekiti wangu, wala hata sina shaka naye, namwamini sana.
Wako unaambia nini wachapwa ambao hawajafika katika ziara ya leo?
Hivi wamekosa raha, tumepata raha kama zote, kama hivi tunaogelea, tunacheza mpira tukiwa ndani ya swimming pool, raha zinaendelea. Kwa hiyo naambia next time nao pia waweze kuja tuweze kuenjoy pamoja.
Nimesema endelea kuburudika ndani ya swimming pool. Madam vipi?
Safi, mambo.
Fresh.
Niko poa.
Damshi ndani ya swimming.
Kama kawaida, kama unavyoona.
Kuna jina lako nani?
Eh?
Jina lako nani? Jina lako nani?
Naitwa Ili kutoka Chapwa, Wekundu wa Msimbazi.
Okay, unamwambia nini mwenyekiti wako?
Ah, naambia ni siku nyingine aje tu, yani kupo fresh kabisa.
Asiache hizi mambo za kuenjoy enjoy.
Ehe, hapo ndio kama hivyo yani.
Endelea kuenjoy madam. Na fresh. Hili limefanya nini? Mara hili na lile, katibu, mimi sioni jina langu, mara mtunza hazina, sijui nilikutumia pesa, sijaniandika jina langu. Mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. So ni vitu ambavyo naamini watakwenda kuviondoa ama wamekwisha kuviondoa. Stress zimeondoka kwa kweli. Mimi nawakubali sana wekundu wa Chapwa, wako vizuri kwa ushirikiano ambao wako nao, japo sio wote ambao wamekuja hapa, ni baadhi yao tu ambao wameamua kujitoa kimasomaso na kuja huku. So ni jambo zuri na la heri.